Kuja hapa mpaka kwa mbavu. Kwa kabla bado bondi ibwenkiri ndisichiro imefungwa. Sasa wamama wale wanajulikana ndio waketie vichambie chambie kidogo. Wamama wataketi kutoka hapa hapa kwa kiuno ya nini ya ng'ombe ya mkia hapa mpaka hapa, na bombe aketi kufuma hapa huu. Sasa wale kamati ndio unaona watu ukifanya usipoingia kwa kiroho na uweze upate watumishi au upate mtumishi ambaye ako na hiyo neema, huwezi kutoka katika yale madhabahu. Ile ng'ombe ndio itapigwa ngumi, itapigwa makofi. Kabona ba kudaga be kudaga noko cha mtu hapa watatua yale manyoya. Kwa daga na kwa daganya na bana putu hata nyumba yake wakidaga kabisa. Resa gaskaworu. Sasa kama we huko mtu wa Mungu, hata kama ulijenga nyumba ya nini ya chuma sijui ya bangwa 10 y 10, katika ulimwengu wa roho inaonekana ni kama hii mzingiziko kaido huko asikira ndio likikonyeka. Maana ile nyama wameipiga, wamezungumza, wamenyoa manyoya, wameitupa, wamefanya nini kila kitu. Sasa wewe mahali huko hakuna, na tena warudi wajenge hata ukuta kama ya watoto, wajenge mpaka hapo, sema namzuia shingu sebone dabda. Napata wakati nilipoenda nje, Mungu akanipatia ujumbe mzito, nikaendelea kuhubiri, miujiza inatendeka sana, lakini nikijaribu kurudi nyumbani, kaja kauliza Mungu, kwani kuna shida gani? Mungu akaniambia, unataka kurudi? Sasa nimekubali urudi kwenda, umekomaa sasa, uende kutangaza habari zangu. Na sasa kuna kitu hapo. Mungu akanionyesha, akaniambia nilijengewa ukuta fiti zaidi ya 40. Ni hata nikaida cha Mombasa. Mgondi yose ya Kindonyi ya Mgamboni hii yote ya huko Mbololo sioni, naonyeshwa kwa maono. Nanipata? Naonyeshwa kwa maono, hata nikipita na ndege area ya Taita Taveta haionekani, eka na Ikungu haionekani. Kaambia sasa na Mungu, nataka unisikize. Yesu nitasikia. Kaomba miaka 10. Ile nini ikakatika. Kaja nikapewa maono. Miaka 10 ilipoisha nikaja nikapewa maono sasa. Kuangalia naanza kuona pale ukipita hivi naona hata kuna nyumba za pale Mbololo. Naanza kuona huko juu mwakiki mwakiki. Yaani Mungu ananifunulia kwamba nimeenda Mombasa. Mungu akaniambia imebaki kidogo. Kaja nikafunga tena na kuendelea. Kaja nikaona flat, nikaletwa Taita, nikaambiwa sasa utaenda na ukienda Taita wewe urudi kwa wajomba zako. Habari hii uitangazie hapo. Nilipofika kwetu ni kama pale ng'ambo. Zile ng'ombe zilifugwa na mizimu na makuku. Nabu sasa aha huguna kama sashe iganje ngukura baba. Kuku zinakata kamba yani zinatoka na madirisha zinafanya nini? Kwa kuna nini? Kwa katika jina la Yesu. Ng'ombe zinakata kamba zina zimrenda kwa longo lolo paranga. Na zingine zile zilikuwa na nguvu sana za mizimu zikakufa kabisa. Hivyo tu nimekuja tu kuona boma. Ndio sasa nikarudi, nikatumwa na roho. Nilipotumwa na roho, nataka nikuhadisie kidogo ndio uelewe hii huduma. Nilipotumwa na roho, wale watu sasa wanataka kujua huyu mtu anatumia nguvu gani. Eh? Sasa tunataka wazee wakakutana, dekunda dimdume dimanyo mundu waliecha badabele na dede funga mundu seche niki Nataka nani uenda akaja. Haijenda divorce. Kwa rogolo mwanyi sana nikoja. Zauli kwa rogolo sana. Anajipanga na kuisha. Sasa kuna ndugu yangu mwingine mdogo na mwingine mkubwa wakatumwa. Kuna nafikiri unakumbuka wakati ule wa Mary Akasa. Wakatumwa huko. Nende kotia vele ujamaa. Niki. Haya. Ndugu zangu wameenda huko mbalimbali. Alikuwa na bihaya fulani wa fulani. Fulani nokumoni ni wewe. Na fulani wa fulani. Si muujiza wako umetokea bwana. Mimi najua mmekuja, mmetumwa na wazee. Kuna ndugu yenu namba 2 anaitwa mchungaji Nelson Mwamburi, na saa hii ako Narok. Na nyinyi mko na miungu zenu na mnakataa nazo. Mimi huyo mchungaji nimeambiwa na Mungu, yeye ndiye ataniombea. Sasa nyinyi mnakuja hapa ati nije kuwaombea huko, haiwezekani. Basi tumemalizana. Haya. Wakarudi tena nyumbani. Manje mkazoro baba. Ai zirusha mtu bwana no mwana tu. Oh dada mpaka oh chama u kiponya mlodi mpaka ulombe uona. Sana. Yakabana. Mungu ni wa ajabu. Bibi ya ndugu yangu akakuwa mgonjwa sana. Mungu akaniamsha nilikuwa Narok, akaniambia nenda haraka. Kuna kazi. Nataka Mungu nijidhihirishe. Ni sababu kwa amesumbuka. Ambia Mungu akaniambia fungueni mlango. Hai. Dada mwingine wa dini, hai. Bwana wako okora. Mtu akae kwa chumba afunge mlango. Haya sawa. Leo kwa mkono mtumishi. Bwana akashuka. Yale mapepo katoka. Maana nilipofunga macho hivi kuangalia, amezungukwa na majini ya nyoka hapa hivi. Na zingine hivi, alafu ingine kaketi hapa. Na dada huyu ako na mimba ujue. Sasa nafanya. Nilipo command pale, ile nguvu ya Mungu iliposhuka, nyumba kama hii. Nganda yose kanda ndo. Ilipoenda chini na mvua ikafuata. Wewe chana magangachi. Na hivyo bado mpaka sasa hawaamini kama kuna Mungu. Sasa nakufuatia kwa ile ushuhuda wako kwamba mnakujaga huko na kuomba. Sasa tukaomba, tukabaki watu wangapi? Wale unajua wameenda kando kando. Tunabaki watu wangapi? Mimi na mwingine na mwingine. Haya. Mwingine naye akaja akaambiwa mwambie sikira ba walomba baadaye amevunja. Oh, sasa amevunja. Mapema nyade kuna na ng'ombe disha moto kwa kunya. Hey, sasa walomba ba ai wabieleka bwana ndebecha. Ai mzee ndio sindi mlipisha. Hata toa ile pesa. Na shida vya manyini uko na kumiki kwa. Mungu cha lombi. Unanipata? Mimi kwa sababu nilijua kutoka kitambo. Nikiwa mdogo nilikatana na hizo miungu. Hata wakinitesa nasema sitakubali. Imefika siku kesho niko ng'ombe aviacha. Leo nikaenda. Abohe mabuka maana hivi. Ai bwana ukaso, ai bwana ukaso. Sasa ini sibiacha kesho. Hey! Unajua vile wanatishaga watu. Wanatisha watu kapatwa ni malaka kwako kwa manyakumu. Hey, yani ukipatwa na manuka uliza hapo hapo. Yuko mala kumpa pangiki nipata. Hai hata ai. Sasa mama mkapa sasa. Hai mwana hai ile mwanako mtababa. Mwambie sasa kwanza mmesema namna hiyo ndio hiyo ng'ombe hamtaipata. Ah, febo basi nachumbwa mo. Na mimi hapa nimesikia moto. Sasa wacha watu niwatatize kidogo.
Kachukua sufuria nikaweka maji nikapika chai. Aisa kimbia asia mariba anje kina shida. Kapika sungengo hapo hapo kwa mkapa. Kakunywa vikombe zangu mbili. Kawaambia mimi kwa mambo ya get together kesho si. Kama ndio kuchabona banyuli fuma Mombasa. Ah? Sina haraka. Nikaishia. Karudi nyumbani, kapiga magoti. Ambia Bwana, wewe umeniita na ukaniambia umenipa mamlaka. Mahali fulani, mti fulani, hiyo miti nyuki zishuke huko. Wakifika tu na hiyo ng'ombe toka Mbololo. Ah! Bwana Yesu sana. Wachana na hao watu, mimi nakwambia, ukitaka kuweza hao watu usijichanganye na kitu chochote. Mungu atakutumia mpaka watasema wewe ndio mchawi. Watakuita mchawi. Na kweli aliamka asubuhi perika basi selinga bajamaa bacha bavimba kweli. Pele ni ba. Ha? Vamilo nchoki. Pele. Ni mzeriganya umkisirani wacha u. Kisirani vele mwamu walikuwa na wamenibatiza hawaniiti Mwamburi, wananiita kale. Vele ukale nichi uhu umwana uhu usumbwa sana. Sasa niba ng'ombe ndivyo nechibwa lumo atamsumanya yafa ebichagusa. Ah, chukire nyuki hata websa kakora modometa vinje choki. Ile damu alikuwa anakuja kuja kutoa hapa, kwa nini imekauka kitambo. Ilibidi sasa karibu uko mzima waende kubeba nyama huko chini kwa huko mbali. Umwana. Sasa ni wewe, mimi na wanaeleza ni wewe usimame na hawa watu. Hata kama mnapigana wikendi. Eh? Tukuteke, wao tukuteke, tukuteke. Tukutengeneze. Unanipata nani mchungaji? Wale ni watu wajanja. Mimi ndio nilikuwa nafundisha hapa siku moja, nikawaambia hakuna mchawi wala mganga atakayedanganyika, hata kama vile Judas alikuja akapiga Yesu kifua hivi kiuongo. Mimi naambia wewe ukinipiga kiuongo ni shauri yako, umalizi mwezi, maana nakupatia wiki 4 kusecheko na wiki ushamdoka na maji. Patia mwezi mmoja. Uruki. Umone nuga a. Ai nimbi nimbi huduma nimbi. Na yeye kumbe amefanya njama nitoleo hapo. Hayo amesumbua. Misimute dura kema sana. Umtu ndio upo hii. Kacha kan kaba ga ga ga. Jara. Tena mjinga. Unajua wale watu wanakuwa sangine wajinga. Bwana asifiwe sana. Unajua akikupiga kama dada wakukaba huku, wakukaba na kushikichu wale sungia zera maji aba. Kama mdara kwa banda banda. Waliweka wajinga. Na kukacheza uwe uchulo ndro. Wale ni wajanja. Na kama hujasimama sawa sawa kikupiga kifua, maana wale watu ni watu wa kwenda kwa waganga, watu wa kwenda kwa mizimu. Unapata? Sasa ni hukumu, ni wewe mwenyewe mpaka yale madhabahu yako. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo nataka nikupatie siri mchungaji. Mwagi tanko mwabiaga.
Bora bana.
Eh?
Bora
Mwa mambo.
Baadhi ba
Mwabenda huo mwabe huyo.
abalala nyaha akafuma na bene kuyesha
Eh. Sasa tutazungumza hapo nyuma.
izungumza sasa.
Eh. Takupatia maarifa ya hawa watu. Eh. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ni shemeji yako.
Shemeji yangu mdogo. Sasa huyu first born, huyu ndio first born.
Ya hao.
Ah, huyu ni sasa huyu.
Na wakati tulienda Mombasa tulipitia kwake kwa huyu.
Kwa last
Oh, yule
no.
sasa Mungu amekubali. Na ile watu walikuwa wanakucheka wataanza kufanya hivi. Maana hakuna mtu yeyote ametumwa na Mungu aje kanyaga haya madhabahu abaki hapo.
Amen.
Hakuna. Hakuna. Na ndiposa unaonaga mimi nilibika kindo miujiza mtandaoni. Naweka tu kidogo. Hata tukisema tunaweka mpika bado sijapata shamba ya kuweka watu bado. Na Mungu ameniambia kwanza misingi iliyoharibika. Mungu aguse wachungaji, agasha makanisa hia hilo. Iweko revival. Tuko mnanielewa?